إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن خير الكلام كلام الله، وخير الهدى هدى نبينا محمد صلى الله عليه وآله وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. أخرج الإمام البخاري ومسلم في صحيحيهما عن عائشة رضي الله عنها قالت: قال رسول الله صلى الله عليه وآله وسلم: من أحدث في أمرنا هذا ما ليس منه فهو رد. وفي رواية لمسلم: من عمل عملا ليس عليه أمرنا فهو رد. Mtume sallallahu alayhi wa alihi wasallam katika hadithi hii iliyoko katika Sahihain, hadithi iliyopokewa na Mama Aisha radhiyallahu anha, anasema Mtume sallallahu alayhi wasallam, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, fahuwa raddun, jambo hilo litarudishwa, halikubaliwi, linakataliwa. Katika mapokezi ya Imam Muslim, Mtume sallallahu alayhi wasallam anasema, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa radd, mwenye kufanya amal yoyote ambapo haipo katika dini yetu, amali hiyo itarudishwa, haikubaliwi, inakataliwa amali hiyo. Hadithi ya kwanza au riwaya ya kwanza, Mtume aliposema man ahdatha fi amrina hadha ma laysa minhu fahuwa rad, mwenye kuzusha katika dini yetu hii jambo ambalo halimo, jambo hilo litarudishwa, halikubaliwi. Riwaya hii ya al-Bukhari inaonesha kwamba ni huyo mwenye kuzusha peke yake, lakini riwaya ya Imamu Muslim, man amila amalan laysa alayhi amruna fahuwa rad, mwenye kufanya amal ambayo haipo katika dini yetu, amali yake hiyo itakataliwa, haikubaliwi. Kwa hiyo mwenye kuzusha, lakini pia mwenye kufanya amali ambayo haipo katika dini. Ibn Rajab al-Hanbali katika kitabu chake Jami'ul Ulumi wal Hikam يقول: هذا الحديث أصل عظيم من أصول الإسلام. Hadithi hii ni msingi mkubwa katika misingi ya Uislamu. Hadha alhadith aslun adhimun min usuli alislam. Thumma qala fahuwa kalmizani lil'a'mal fi dhahiriha, kama anna haditha Umar innama al-a'malu binniyat mizanun lil'a'mali fi batiniha. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah anasema hadithi hii Ni kama kipimo cha amal kwa dhahiri yake. Hadithi hii ya Mama Aisha radhiallahu anha ni kama kipimo cha amal, kipimo cha ibada, ibada za dhahir. Kipimo chake ni hadithi hii ya Mama Aisha, kwamba amali ambazo, ibada ambazo haziko ndani ya mafundisho ya Allah na mtume wake, basi amali hizo zinakataliwa, hazikubaliwi. Fahuwa kalmizani lil'a'mal fi dhahiriha. Qal kama anna haditha Umar innamal a'malu binniyat mizanun lil'a'mali fi batiniha. Hadithi hii innamal a'malu binniyat, hii nayo ni kipimo cha amal fi batiniha, katika ndani yake nia na ikhlas iko ndani, haiko dhahir. Kwa hiyo kipimo cha amali za ndani ni hadithi hii innamal a'malu binniyat. Mtu anazingatiwa nia yake katika amali. Kama amali ile anaifanya lillah, basi Allah subhanahu wa ta'ala atampa thawabu kwa sababu ameifanya lillah. Kama amali ile hakuifanya liwajhi llah, amali ile haina thawabu zozote, bali anapata madhambi. Ndugu zangu Waislamu, mtu anayefanya amali yoyote si kwa ajili ya Allah, amali yake hiyo inakataliwa na pia anapata madhambi. Kama mtu anafanya amali laisa liwajhi llah, anafanya amali kwa ria, anafanya amali kwa sum'a, anafanya amali kwa lengo jingine ambapo sio wajhi llah, amali yake hiyo inakataliwa, haina thawabu yoyote, lakini pia anapata madhambi kwa sababu ibada ile hakumfanyia Allah subhanahu wa ta'ala. Wakadhalik vile vile ibada ambayo inafanywa au amali ambayo inafanywa na si ya Allah, haiko katika mafundisho ya Allah, haiko katika Qur'an wala hadithi za Mtume sallam, pia amali hiyo inakataliwa. Ni kama hiyo iliyofanywa lighairi wajhillah, inakataliwa, haikubaliwi, na mtu anapata madhambi kwa sababu ameingiza jambo ambalo halimo katika kitabu cha Allah wala sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ibn Rajab al-Hanbali rahimahullah akiendelea kusherehesha hadithi hii ya Mama Aisha radhiyallahu anha, yaqul hadha alhadith bimantuqihi yadullu ala anna kulla amalin laysa alayhi amruna fahuwa rad. Kila amal ambayo haipo katika dini yetu, amali hiyo inakataliwa. Hadithi hii kwa mantiki yake inafahamisha kwamba kila amali ambayo haipo katika dini hii, basi amali hiyo inakataliwa, haikubaliwi. Thumma qala wayadullu bimafhumihi ala anna kulla amalin alayhi amruna fahuwa maqbul ghairu mardud. Mafuhumu ya hadithi hii inafahamisha kwamba kila amal ambayo iko katika dini yetu, amali hiyo inakubaliwa, haikataliwi. Kwa hiyo kila uzushi, kila amali inayozushwa ambayo haipo katika mafundisho ya Allah na mafundisho ya Mtume sallam, amali hiyo ni mardud, inakataliwa, haikubaliwi. Halafu pia wale wanaofanya uzushi huo wana madhambi, kwa sababu wameongezea katika masala ya Allah, wameongezea yao. Ndugu zangu Waislamu, hatuna haki ya kumuongezea Allah katika ibada alizoziweka. Hatuna haki hiyo. Hakuna mtu yeyote ambaye ana haki, amepewa haki ya kumuongezea Allah ibada alizoziweka. Na kama kuna mtu huyo alete dalili kwamba ameshukishiwa wahi, aongeze katika masala ya ibada, aongeze burda, aongeze maulid, atuletee dalili katika Qur'an kwamba ameshukishiwa wahi na Jibril. Kwa hiyo hatuna haki hiyo. Ndugu zangu Waislamu, amal wanasema maulama zinagawanyika sehemu mbili. Amal hizi ibada zinagawanyika sehemu mbili. Kuna alibadat na kuna almuamalat. Kuna ibada na kuna miamalat. Albuyu', bei, kukopesha, mambo haya ya miamala.
Kukodisha, hii ni miamalat. Yahumuna liibadat, ibada, kila ibada Allah subhanahu wa ta'ala tayari ameshawawekea Waislamu wamwabudu kwa ibada hiyo. Al-ibadatu tawqifiyya, ibada tayari zimewekwa, hatuna haki ya kuongezea katika ibada za Allah subhanahu wa ta'ala. Kwa hiyo jambo lolote linalozushwa ambalo liko kinyume na sheria ya Allah subhanahu wa ta'ala, jambo hilo Waislamu wanatakiwa wajiepushe nalo. Ndugu zangu Waislamu, uzushi umezidi, uzushi umezidi, na kila mwaka wanajigamba kwamba wanafanya uzushi sana. Wazushi kila mwaka wanajigamba, kila mwaka wanajifaharisha kwamba wako wengi katika uzushi huo. Sio dalili. Dalili kwamba wako wengi katika uzushi sio dalili. Wa in tuti' akthara man fil ard yudilluka an sabilillah, ukiwatii walio wengi katika ardhi watakupoteza na njia ya Allah. Kwa hiyo sio dalili kwamba eti wazushi ni wengi, sio dalili, bali hii ni dalili ya haki kwamba watu wa sunna ni kidogo, ndiyo dalili ya haki. Al-ghuraba, bada al-islamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lilghuraba. Uislamu umeanza ni mgeni, watu mmoja mmoja, na utarudi kama ulivyoanza kuwa watu ni mmoja mmoja, watu wa sunna. Hii ndiyo haki. Bada alislamu ghariban wa sayaudu ghariban kama bada, fatuba lilghuraba. Pepo ni ya hao wageni, pepo ni ya hao wachache ambao wanatekeleza sunna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, Ibn Rajab al-Hanbali akielezea faida nyingi za hadithi hii, lakini faida ya mwanzo anasema hadha alhadith, hadithi hii ya mama Aisha radhiyallahu anha umdatun fi babi wujubi ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadha alhadith umda fi babi wujubi ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam. Hadithi hii ni nguzo katika ulazima wa kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam. Ndugu zangu Waislamu, dini hii ni ittiba, kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam katika yote aliyokuja nayo, ndiyo dini ya Uislamu. Kumfuata Mtume sallallahu alayhi wasallam ndiyo dini, sio kuzusha. Kuzusha sio dini. Idhan hadha alhadithu umdatun fi babi wujubi ittiba'i an-nabiy sallallahu alayhi wasallam wa dhammi al-bid'a wa dhammi al-bid'i wal ahwa wat-tahdhiri min al-bid'i wa ahliha. Hadithi inatahadharisha uzushi na wazushi. Hadithi hii inatahadharisha uzushi na wazushi. Watu wakae mbali na uzushi na wakae mbali na wazushi. Dini hii ni itibaa, ndugu zangu Waislamu, si kuzusha. Ibn Mas'ud radhiyallahu anhu yaqul nattabi'u wala nabtadi', nattabi'u wala nabtadi' wa naqtadi wala nabtadi. Nattabi'u wala nabtadi', tunafuata hatuzushi, wa naqtadi wala nabtadi, na tunafuata hatuanzishi katika dini. Ndugu zangu Waislamu, tahadharini na uzushi, tahadharini na bid'a, tahadharini na watu wa bid'a, tahadharini na wazushi. Alhamdulillahi rabbil alamin, wassalatu wassalamu ala sadiqil amin, nabiyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in, amma ba'd. يقول الشيخ الألباني رحمه الله في قاموس البدع: التقرب إلى الله تعالى لا يكون إلا بما شرع. Kujiweka karibu na Allah, kumwabudu Allah subhanahu wa ta'ala, haiwezekani isipokuwa kwa ibada alizoziweka. Masahaba ridwanullahi ta'ala alaihim walikuwa ndio wa mwanzo wanaokataza mambo ya uzushi, wanaokataza mtu kujiweka karibu na Allah kwa ibada ambayo hakuiweka yeye Allah wala mtume wake. Masahaba ndio wa mwanzo kukataza hivyo.
Kwamba huwezi ukajiweka karibu na Allah kwa jambo ambalo Allah hakuliweka wala Mtume sallallahu alaihi wasallam. Fi Musnad al-Imam Ahmad an Anas ibn Malik radiyallahu anhu qala kuntu ana wa Ubay wa Abu Talha julusan. Anasema Anas bin Malik, nilikuwa mimi na Ubay bin Ka'b na Abu Talha tulikuwa tumekaa. Faakalna lahman wa khubza, tukala nyama na mikate. Anasema Anas, fada'autu biwudhu, nikaagizia maji ya kutawadhia, nikataka kutawadha baada ya kula nyama hizo na mikate, nikaagizia maji ya kutawadhia. Wakamwambia Abu Talha na Ubay, lima tatawalla, kwa nini unataka kutawadha? Qala lihadha at-ta'ami alladhi akalna, nataka kutawadha kwa chakula hiki tulichokula. Faqala lahu, wakamwambia lam yatawalla man huwa khairun mink, hajatawadha mtu ambaye ni bora zaidi kuliko wewe. Mtume sallallahu alaihi wasallam alikula nyama na mikate, hajatawadha tena, mbona wewe unataka kutawadha? Anas bin Malik akawacha kutawadha. Sheikh Al-Albani rahimahullah akielezea athari hii ya Anas bin Malik radhiyallahu anhu, anasema Sheikh Albani, hii ni kuonesha kwamba masahaba wamemkataza Anas bin Malik kufanya jambo ambalo hajalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Mtume hajatawadha baada ya kula nyama na mikate, mbona wewe unataka kutawadha? Kisha akasema Sheikh Albani, laalla, pengine Anas bin Malik alikusudia kutawadha kwa sababu ya hadithi ya Mtume sallam alivyosema, tawadhau mimma massatuhu an-nar, tawadheni kwa chakula ambacho kimepikwa na moto. Hadithi hii ipo, lakini hii ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu. Mwanzo wa Uislamu ni kwamba mtu akila chakula kilichopikwa na moto lazima atawadhi baada ya kula chakula hicho. Halafu mwisho wa Mtume sallam aliwacha kutawadha kwa kula chakula kilichopikwa na moto. Kwa hiyo asema Sheikh Albani, la'alla hadha lam yablughu Anasa, pengine hii haijamfikia Anas bin Malik kwamba hukumu ya mwanzo ilifutwa ikabakia kwamba Mtume hajatawadha baada ya kula chakula kilichopikwa na moto. Ilikuwa ni mwanzo wa Uislamu, kisha akaifuta hukumu hiyo. Mahallu shahid, masahaba Ubay bin Ka'b na Abu Talha walimkataza sahabi mwenzao kutofanya jambo ambalo hajalifanya Mtume sallallahu alaihi wasallam. Udhu ni ibada, udhu ni ibada. Alikuwa anataka kufanya ibada ambayo hajafanya Mtume ya kutawadha baada ya kula chakula. Ndugu zangu Waislamu, Sheikh Al-Albani rahimahullah katika Al-Ajwibatu An-Nafi'a yaqul wa inna mimma yajibu 'ala al-muslim an ya'rifa al-bid'a allati udkhilat fi ad-din. Katika mambo ambayo ni lazima kwa Muislamu ajue bid'a zilizoingizwa katika dini. Kila Muislamu lazima ajue bid'a zilizoingizwa katika dini ambazo sio katika dini, azijue. Kwa sababu anasema mtu hawezi akakamilika kujikurubisha kwa Allah na kumwabudu Allah kwa sunna peke yake bila kujua bid'a. Anatakiwa Muislamu ajue sunna ili azitekeleze na ajue bid'a ili ajiepushe nazo, kwa sababu usipojua bid'a unaweza ukazifanya na wewe hujijui wala hujitambui. Ukiambiwa twende kuna kisomo, kumbe kuna burda, ni uzushi, hujui burda ni nini. Lazima tujue sunna, lakini pia tujue kinyume chake bid'a. Kama ilivyokuwa kwamba ukijua tauhid lazima pia ujue shirkiyat, mambo ya ushirikina ni yapi, ili ujiepushe nayo. Kila Muislamu, Sheikh Albani anasema hivyo, kila Muislamu lazima ajue sunna ili aifuate atekeleze, na lazima ajue uzushi ili ajiepushe nao. Kama vile tauhid, ukijua tauhid lazima ujue shirki ili ujiepushe na ushirikina. Na ndio maana Allah subhanahu wa ta'ala yaqul faman yakfur bitaghut wa yu'min billah faqad istamsaka bil urwati alwuthqa La infisama laha wallahu samiun alim. Mwenye kukufuru taghut na akamwamini Allah, lazima kujua taghut ni kina nani, lazima kujua ushirikina ni upi ili ujiepushe nao. Haitoshi mtu kumwamini Allah peke yake, hajui ushirikina ni upi. Haitoshi mtu kujua sunna peke yake, hajui bid'a ni zipi. Yakulu an-nabiy sallam, man qala la ilaha illa Allah wa kafara bima yu'badu min duni Allah haruma maluhu wa damuhu wa hisabuhu ala Allah. Anayesema la ilaha illa Allah akakufuru kila kinachoabudiwa min duni Allah, huyu ndiyo haramu mali yake na damu yake na hisabu yake iko kwa Allah. Kwa hiyo ukijua tauhid lazima ujue shirki ni ipi, uliepushe na shirki. Araftu sharra la lisharri lakin litawaqih wa man lam ya'rif alkhayra min ash-sharri yaqa fihi. Nimejua shari si kwa ajili nifanye shari, la. Asiyejua khairi katika shari ataingia katika shari, na kwa sababu hajui. Araftu sharra la lishar lakin litawaqih wa man lam ya'rif alkhayra min ash-sharri yaqa fihi. Nasalu Mawla subhanahu wa ta'ala بأسماء الحسنى وصفاته العلى أن يجعلنا من الذين يستمعون القول فاتبعون أحسنه. اللهم آت نفوسنا تقواها وزكها أنت خير من زكاها أنت وليها ومولاها برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم حبب إلينا الإيمان وزينه في قلوبنا وكره إلينا الكفر والفسوق والعصيان واجعلنا اللهم من الراشدين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم أصلح لنا ديننا الذي هو عصمة أمرنا، وأصلح لنا دنيانا التي فيها معاشنا، وأصلح لنا آخرتنا التي إليها معادنا، واجعل الحياة زيادة لنا في كل خير، واجعل الموت راحة لنا من كل شر برحمتك يا أرحم الراحمين. وصل وسلم وبارك على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين.